Amen. Karibuni sana wapendwa.
Amen.
Tunawashukuru sana wote kwa kujiunga nasi asubuhi ya leo ya siku ya Jumamosi, siku njema kabisa tuliopewa na Bwana Mungu wetu. Tunawashukuru wote kwa kujiunga kwenye kipindi chetu kingine cha maombi ya kila siku kinacholetwa kwako na Kanisa la Umoja hapa Dallas, Texas. Asubuhi ya leo kama tulivyotangaziana, tutahudumiwa na mtumishi wa Mungu Dr. Kolola kutokea kule Mwanza, anaongea moja kwa moja kutokea nchini Tanzania. Nitaenda moja kwa moja kumkaribisha mtumishi wa Mungu aendelee na kipindi. Karibu sana mtumishi.
Amen. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Naamini tumekuwa na wakati mzuri wa kumtukuza Mungu. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kwa mara nyingine kushirikiana pamoja nanyi katika kipindi kingine kizuri. Ningelipenda tu nianzie hapo kwamba leo nitaendelea kufundisha, ili pale mwishoni nitaachia muda ili niweze kuwaombea, kwa sababu tangu mama yetu Jessica aliponiambia nilianza kuwaombea ili Mungu pia aweze kuwahudumia katika mahitaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufundisha tu somo la matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu, kwa nini nafundisha matunda ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu ninafahamu kabisa kwamba matunda ya Roho Mtakatifu ni kumwonyesha Kristo aliyemo ndani yetu, ndani ya jamii inayotuzunguka. Na kwa hiyo tunaokoka kwanza, tukishaokoka kwanza, Yesu akasema kaeni hapa ili muweze kujazwa, kupewa nguvu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikaa wakajazwa na Roho Mtakatifu, na hiyo ni hatua nyingine. Sasa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, sasa Roho Mtakatifu anaanza kutupatia sura ya Mungu ndani yetu, na ile sura ya Mungu ndani yetu ni lazima sasa inachomoza, kama Biblia inavyosema, ukiwasha taa unaiweka juu ya meza, ili kila mmoja anapoiona ile nuru anamwijia yule aliyeiwasha ile taa, yani anamwendea Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tunapookoka, tunapojazwa Roho Mtakatifu, sasa kile ambacho Roho Mtakatifu anakiweka ndani yetu watu wakione, na watu wakikiona waone ile tofauti ya watu wa dini na watu ambao wanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna utofauti katikati yetu. Nikisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Galatia ile sura ya 5, nina mambo mengi kidogo ambayo nimeandaa, lakini nitayapeleka kwa namna ya kufundisha. Kwa hiyo ninaomba tuanzie pale Galatia 5 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema ule mstari wa kuanzia samani, mstari ule wa 22 nasema, lakini tunda la Roho. Tunaposema tunda la Roho, yale matokeo ya kuwa umejazwa Roho Mtakatifu, yani Kristo yumo ndani yako. Anasema yapo matunda kadhaa, lakini mimi nimeyachambua matunda mawili au matatu. Anasema tunda la kwanza ni tunda la upendo, tunda la pili ni furaha, la tatu amani, la nne uvumilivu, na ile ya utu wema pamoja na fadhili. Mimi nimeweka matendo mema. Ule utu wema pamoja na fadhili yote nimesema yawe kwenye tunda moja, yani matunda mema, matendo mema. Kuna uaminifu, alafu kuna upole, alafu pia Mungu akitusaidia siku nyingine, kama nikipata neema hiyo, kuna tunda jingine ni tunda la kiasi. Na tunapoanza kimoja baada ya kingine, tujue kwamba tunapookoka tunakwenda ngazi baada ya ngazi. Kwa hiyo kuna, kama nilivyosema, unaokoka, na unapookoka ni kama vile mtu anapima kiwanja. Kwa hiyo anapima kiwanja, pale panaandikwa Jessica Katalaila.
Kwa hiyo pale panaandikwa, kinakuwa ni kiwanja chake. Anaanza kukisafisha na kitengeneza, lakini kinamilikiwa na Jessica. Lakini baada ya hapo tunakuwa na Roho Mtakatifu. Unapanda ngazi nyingine tena. Ni kama umeweka level ya kwanza, unapanda ngazi nyingine tena. Lakini baada ya ngazi tena nyingine, hiyo ngazi utakayopanda inakupa matunda ya Roho Mtakatifu. Tena unazidi kupanda ngazi nyingine, unaanza kupewa huduma. Hivyo hivyo unakwenda, hivyo unakwenda mpaka unafikia kwenye level, japokuwa wote tumeokoka. Na watu wanahitaji kututofautisha. Ukisema Mkristo peke yake kuna tofauti. Tofauti ambayo watu watasema huyu, kama Yesu alivyosema, mwangalieni yule ni Mwebrania kweli kweli, na ndani yake hakuna hila. Kwa hiyo anapomwona tu anatambua kwamba huyu mtu ni wa namna gani. Kama tuko pamoja tuseme amen.
Amen, amen, amen.
Lakini pia hata yule mwana yule mtu aliyekuwa kisafiri akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi, alipokuwa amelala pale chini, alimuona mtu anakuja mbele yake. Alipomwona yule mtu anakuja mbele yake, alimtambua kwamba yule ni Msamaria. Na tangu wakati wa Suleiman makabila yalivyogawanyika, yule alikuwa amelala ameumizwa, alitambua kabisa yule sio mwenzangu, yule ni adui yangu. Kwa hiyo hata alipofika Msamaria kumsaidia, huyu hakuwa na urahisi wa kupokea msaada kutoka kwake, kwa sababu alimdhani ni ndugu, ni adui yake. Lakini yule aliyekuwa amelala alipomwona kwa mbali, alimtambua kwamba yule Msamaria. Kwa hiyo hata sisi watu wa duniani, japokuwa tuko Wakristo wengi, lakini tunahitaji kuona kwamba watu wakituona, hata wakitusonta kwa mbali, waseme kwamba huyo ni mtu aliyeokoka. Sema amen.
Amen.
Sasa hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti. Tunaweza kuwa tunaenda watu wengi sana kusali makanisani, lakini tukakuta kwamba hatuna ile alama ambayo Roho Mtakatifu ameiweka ndani yetu. Maisha ya Mungu yamewekwa ndani yetu ili yaweze kumdhihirisha Mungu kimatendo. Tunahitaji kumdhihirisha Yesu kimatendo. Tendo la kwanza, tunda la kwanza amesema ni upendo. Kiurahisi tu, mimi napenda nishirikiane na nyie kiurahisi kabisa kwamba kwa nini amesema tuwe na upendo. Unaonyeshwa upendo. Unaposema upendo hauna maana yoyote, lakini ili lile neno upendo liwe dhahiri linaonyeshwa na linathibitika kupitia kitu fulani, na kitu kinachodhihirishwa kwa upendo ni matendo. Ukisoma katika ile Korintho ya kwanza sura ya 13, wote mnafahamu pale sura ya 13, anaposema upendo anamaanisha nini? Kwa sababu unaweza kusema tu upendo upendo, lakini ni tendo linalotakiwa, linapodhihirika lile tendo, basi inajulikana ni upendo. Anasema upendo huo unavumilia. Kwa hiyo lile tendo la uvumilivu ni upendo. Ufadhili, hausudu, hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauna uchungu, hauhesabu mabaya. Sasa haya matendo yanapodhihirika ndiyo tunaita neno upendo. Na Kristo analitaka kanisa, anawataka watu wote waliokoka wayadhihirisha haya matendo, ndipo hapo tunapoweza kusema kwamba tuna upendo. Kwa hiyo upendo maana yake, ukisoma ile Korintho ya kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 4, anasema upendo huvumilia, kama nilivyosema. Maana yake upendo ni kuhusika. Ni lazima ujihusishe kwenye matendo fulani. Ukijihusisha kwenye yale matendo, yanaleta picha kwamba huu ndio upendo. Na anavyosema katika ile Rumi 12, kitabu cha Warumi ile sura ya 12, kama utaweza kuandika andika, kwa sababu nimesema ninawafundisha. Ile 12 mstari wa 9 anasema kwamba 12 mstari wa 9 anasema kumbe huwa kuna pendo ambalo ndani yake si la kweli. Kwa hiyo Biblia inatushauri na inatufundisha kwamba kama kanisa la Mungu, kama watu tuliokoka tunakwenda mbinguni, Biblia inasema pendo na lisiwe na unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki. Kwa hiyo pendo nimesema ni matendo. Matendo yapi? Matendo yale nimekusomea katika Korintho ya kwanza sura ya 13. Lakini yale yawe dhahiri. Na Biblia inasema katika Irumi, inasema upendo sasa, yani yale matendo ambayo Mungu anataka tuyadhihirishe kwa watu yasiwe na unafiki. Yasiwe na unafiki, yawe ni ya kweli. Ni matukio ambayo tunayasema kwa sababu yanatokea ndani ya mioyo yetu. Utaweza kuandika baadaye katika ile Timotheo sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 2. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao watu wenyewe. Kwa nini hapa amesema mtumishi wa Mungu? Anasema kuna mtu anaweza kuwa anasema nakupenda, lakini si katika kweli. Na anapokuwa sio katika kweli, lakini wakati huo dhamira yake, moyo wake unakuwa unamwambia umesema sicho unachokipenda. Kwa hiyo nimezunguka zunguka sana katika kuhudumia miaka niliyopitia pitia, ingawa sio mingi sana kama ya utumishi alionao Salome, alionao Jessica, alionao mchungaji Absalom na watu wengine, lakini nimegundua kwamba kuna watu wengi wanaweza kuwa wanasali, wanayasoma haya maandiko yanayoleta maana ya upendo, lakini hawayatendi kama inavyotakiwa, na bado mioyo yao inawashtaki. Kama watu wa Mungu tunahitaji yale tunayoyasema au tunayoyasoma katika neno la Mungu tuyatende, yataashiria kwamba hili ndilo neno lililotamkwa kwamba ni upendo. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Na anasema pendo isiwe na unafiki.
Amen.
Kuna watu kumbe huwa wanasema uongo, na Biblia inasema, Yesu akasema usishuhudie uongo. Maana yake unasema kitu ambacho haukiishi. Anaposema pendo, upendo hufadhili, upendo hauna uchungu. Lakini wakati huo mtu tena ameokoka anampenda Yesu, ana uchungu na mtu mwingine, anamsema vibaya mtu mwingine, anamfikiria mtu mwingine vibaya. Wakati mwingine tena nilienda mahali kuna mtu ameshirikisha watu waombe ili mtu mwingine ashindwe katika mambo fulani. Kwa hiyo furaha yake ni kumwona mtu anashindwa, lakini still anasema nimeokoka, nampenda Yesu na nina upendo ndani yangu, lakini kumbe anasema uongo. Yesu anasema usishuhudie uongo, maana yake sio kitu unachokiishi. Na mimi naamini kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, na Biblia inasema kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kuudhihirishia ulimwengu kwa habari za dhambi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa hajaokoka au mtu ambaye anaishi tu hivi hivi kivyake, na anaposema kitu unakuta kinamshtaki ndani ya moyo wake. Nasema hapa tumesoma ile Timotheo ya kwanza sura ya 2 na ule mstari sura ya 4 mstari wa 2, anasema kwamba wakichomwa moto dhamira zao wenyewe. Kwa hiyo nimemwomba Mungu kwamba tupone katika, kwa sababu tunajifunza, na siku nyingine tena nikipata nafasi nitaendelea, kwa sababu nipo kama Jumapili mbili tatu kabla sijasafiri kuja hapo Marekani, Mungu kama atanifungulia mlango. Lakini tunaweza tukaenda kushirikiana, kwa sababu sitaki niende haraka, lakini tunahitaji kwenda mbinguni, tunahitaji tumuone Yesu Kristo. Juhudi ambazo kila mmoja anazo za kumtumikia Mungu zisije zikapotea. Kama dhamira yako inakuchoma kwamba hautendi kama unavyosema, basi ni wakati ambapo tunamhitaji Mungu atutengeneze kwa upya, atufinyange kwa upya. Somo langu ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ni matunda ya Roho Mtakatifu. Hebu kama tuko pamoja tunaweza kusema matunda ya Roho Mtakatifu.
Matunda ya Roho Mtakatifu.
Yes, kuna upendo ambao umegawanyika kwenye maeneo kadhaa. Huu upendo sitaingia sana kwa sababu nataka kuingia kwenye somo, kwenye kipengele kingine cha furaha ambacho kitatuchukulia muda mrefu. Lakini kuna aina kama tatu za upendo. Kuna upendo wa fileo, kuna upendo wa storge, kuna upendo wa agape na kuna upendo wa eros. Aina nne za upendo. Upendo huu wa fileo ni upendo wa kuthamini na kumpenda rafiki yako tu wa karibu. Huu ni wa kawaida tu, unaweza kuandika Yohana 11 mstari wa 3. Lakini upendo wa mwingine wa pili ni upendo wa storge. Huu ni upendo wa kifamilia. Sote tuna familia. Unaweza kuona kama ukoo wa mchungaji Nasua, upendo wa familia ya Kulola, familia ya Katalaila, ya Sameji. Sasa unaona huu ni upendo wa kifamilia. Na Paulo anaeleza katika ile Timotheo ya pili, Timotheo ya pili ameuzungumza sana huu upendo wa kifamilia. Najua tumeokoka na tunapenda Yesu Kristo, lakini tunazungukwa na nini katika familia zetu zinazozunguka? Tunazungukwa na vita. Mtu akiinuka anainuliwa vita, mtu akiwa hivi anapata, yaani hiyo misukosuko ya kifamilia ni mikubwa. Lakini ile Timotheo ya pili mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 3 anasema wasiowapenda wa kwao, unaona, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali na wasiopenda mema. Nimechukua tu kipande kale, wasiopenda watu wa kwao. Kwa hiyo kuna upendo wa pili ambao ninaweza nikakuomba kama wewe unayenisikiliza unaweza ukauangalia kwa upya, ni kutengeneza mambo pia ya familia yako, ndugu zako, japokuwa kweli hawakupendi kwa sababu ya maamuzi uliyofanya ya wokovu, lakini kuna upendo huu bado unahitajika kama mtu wa Mungu, ili waweze kumuona Yesu Kristo aliyemo ndani yako. Maana kuna watu ukimaliza uokovu wala haelewi kitu, lakini akiona yale matendo yanamvuta, yanamwambia ala, kumbe huyu ana maana hii. Na kupitia hiyo Biblia inasema wote waliokutesa na kukudharau watarudi watakuinamia. Sema amen. Anasema wote waliokutesa, wote waliokudharau, kupitia maamuzi ulionayo, kupitia jitihada ulizonazo.
Amen.
Na Biblia inasema adui za mtu huwa sio mtu mwingine, ni mtu wa nyumbani kwako. Wanaweza kuwa ni ndugu zako wa karibu. Chochote unachokifanya wenyewe na kuput down, wanakudharau, wanakufanyia mambo mabaya, lakini kupitia matendo utakayoyafanya mema, matendo ya upendo, kuendelea kuwapenda, Biblia inasema watarudi wao wenyewe watakuinamia. Kwa anasema wasiowapenda, kwa sisi tunachotakiwa ni kuwapenda. Ni kuwapenda kwa vipi? Kuwaonyesha yale matendo kwamba hautakabali, hauchukulii uovu, hauna uchungu ndani yake. Lakini kuna upendo mwingine, upendo wa erose. Upendo wa erose huo ni upendo wa kimahaba, na upendo mwingine ni upendo wa kimungu unaoongozwa sasa na kanuni na masharti ya kimungu. Huo tutaufundisha siku nyingine. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu tunahitaji tuwe na tunda la upendo katika maisha yetu. Makanisani nyakati za leo watu wana upendo kama niliyosema, ni upendo wa uongo, sio wa kweli. Ndio maana unakuta makanisani kuna makundi. Ndio maana utakuta makanisani watu wanasengenyana. Ndio maana utakuta makanisani watu wanasemana vibaya, wanafikiriana vibaya. Ni kwa sababu gani? Hawana matunda haya, wala hawayazingatii, wala hawajapiga magoti kumwomba Mungu, ninaomba tunda hili la upendo. Na upendo maana yake niwachukulie wenzangu vizuri. Upendo maana yake niwavumilie wenzangu. Hauna uchungu ndani, hauna uchungu. Lakini unakuta mtu ana uchungu. Kwa mfano unakuta tutendo linatokea, mtu anakuwa ni mwepesi sana kulisambaza kwa watu, ni kwa sababu hana upendo ndani yake. Hauna, kama anavyosema, hauvumilii, hana fadhila, unahusudu. Upendo hautakabali, lakini yeye anatakabali. Amejaa majivuno, lakini yumo kanisani. Amejaa majivuno, lakini pia hana adabu, hana adabu. Kwa mfano unakuta mtu Mungu amembariki na bado ni kijana mdogo, lakini anadiriki kuona yule mtu hata kwa mtu anayemzidi umri ni kama mtu wa chini, wala hamheshimu. Nimekwisha kuona makanisa mengine, yaani hata mchungaji hawamheshimu. Kwa nini? Kwa sababu hana elimu, hana pato zuri kama wao wenyewe, kwa sababu wao wamebarikiwa. Unaona, huko ni kukosa adabu. Kwa mfano mimi hapa kanisani nina umri mdogo mimi, lakini kuna watu ambao ni watu wazima hapa wananisalimia kwa heshima, unaona, na wananiita baba kabisa. Unaona, hata kama unamshinda mchungaji Nasua umri, lakini kuniita Nasua, mchungaji Nasua, hebu njoo hapa, au kaka fulani, kaka Absalom njoo, au mchungaji wetu tu, hebu njoo kaka, yani unamuita kaka wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Haukosi kuwa na adabu. Lakini pia maana ya upendo ambao nataka usiwe wa unafiki katika jumuiko la kusanyiko la Bwana, hautafuti mambo yake, hautafuti mambo yake, hautafuti mambo yake. Lakini lingine anasema hauna uchungu. Ukimwona mwenzako amebarikiwa, ili ujue kwamba mtu huyu ana upendo, utamkuta anafurahi pamoja na yule aliyebarikiwa, hata kama yeye hajapata. Kwa mfano, kama mtu anapata papers, karatasi za Marekani, hata kama hujapata, furahi pamoja na yule aliyepata, kwa sababu zamu yako bado haijafika. Lakini kuna mwingine akiona mwingine amebarikiwa, anajawa uchungu ndani ya moyo wake, na anaweza kucreate vitu vingi. Katika eneo hili yamkini tumekuwa tukizuia baraka nyingi za Mungu zisitufikie kwa sababu tumejawa uchungu ndani ya mioyo yetu. Roho ya kujawa uchungu tunaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Kama tupo tuseme amen.
Amen.
Kwa hiyo unakuta kanisa ni mwili mmoja wa Kristo, lakini unakuta ule upendo ambao Mungu anausema sio upendo tunaofikiria, upendo mwenye maana niliyosema, na tuishi yale matendo tuyaishi.
Amen. Amen.
Anasema huo upendo sio unafiki. Lakini kama tunasema na tuishi kama haya tunayosema, basi tunasema sisi ni waongo, tunashuhudia uongo. Na neno tumelisoma katika Rumi inasema wewe ni mnafiki, unamwambia Mungu mwenzako nakupenda, lakini humtendei yaliyo mema. Tubadilike kanisa la Mungu. Kanisa la sasa hivi limekuwa na mambo mengi kwa kweli, kama kuhubiriwa watu wamehubiriwa sana, wanahubiriwa hata watu ambao hawajaokoka. Kweli wengi sio kwamba hawataki kuokoka kwa sababu hampendi Yesu, ni kwa sababu wakiangalia waliomo ndani ya Yesu wanakuta ni kama wanalingana nao, wanakuta kwamba wao ndio wenye kuanzilisha beef, kuanzilisha matatizo. Wanasema bana, mimi sitaweza kuokoka, mimi nakaa kidogo pembeni mpaka mambo yatakapoisha. Kumbe watu wanahitaji kuona matendo. Hebu tuseme kwa sauti, matendo.
Matendo.
Watu wanahitaji kuona matendo. Kwa hiyo upendo huu ambao nimesema, upendo wa kimungu ni upendo wa muhimu sana ambao Mungu aliuonyesha katika vitabu vyote, hata ile kitabu cha Yohana 3 mstari wa 10 na ngapi na mambo mengine, na sehemu zingine anasema kadhalika, yeye aonyesha pendo lake kwetu sisi kwa sababu alitupenda wakati sisi ni waovu. Lakini pia Mungu anatuvumilia kwa mambo mengi, Mungu anatujali, huo ndio upendo. Mungu hatamki peke yake, ila Mungu anatenda. Sasa kama kanisa la Bwana ni lazima tutende kama Kristo anavyotenda juu ya maisha yetu. Sasa eneo hilo ni la kwanza. Naomba kila unayenisikiliza keti chini, ujiulize, je, kweli wewe una upendo? Na upendo, ukisema nina upendo, maana yake rudi kwenye Korinto, jiulize, je, unavumilia watu? Je, unawafadhili watu? Upendo unasema hautakabari, mbona wewe unatakabari? Hauna majivuno, mbona unajivuna sana? Kazi yako kuwasema wenzako kwamba mimi changu ni kingine hamna, mambo mengi. Je, mbona hauna adabu? Mbona unatafuta mambo yake? Ukiendelea pale chini unasema mbona una uchungu? Mtu anakuwa na uchungu mpaka anapata ugonjwa wa pressure kwa sababu tu mwenzake amebarikiwa na ameinuliwa, yeye hajainuliwa, hajapata majibu yake, anakasirika. Lakini leo asubuhi nilikuwa nimeenda kusuluhisha ndoa. Leo asubuhi mimi na mke wangu, tangu asubuhi saa 1 ya Tanzania nimemaliza kama saa 6 kama kasoro, almost 5 hours tunarekebisha ndoa. Lakini namshukuru Mungu, mwishoni ile ndoa imekaa vizuri. Lakini moja ya jambo ambalo lilikuwa linasumbua ni kuhesabu mabaya. Yaani mwanaume mke wake akikosea, yeye anakimbia, kumbe anakaa notebook chumbani, anaandika tarehe 10 na tarehe 8 mwezi wa 7 saa 2:30 asubuhi Mke wangu amenikosea hii, anasaini pale, anakafunika, amekaweka ndani kabisa. Unaona? Alafu chini kwenye comment pale chini ameandika reaction. Yaani watu reaction imetokea reaction, ameniomba msamaha, hajaniomba msamaha. Sehemu nyingine ameandika amekaa kimya, nyingine amegoma, nyingine ameniomba lakini kwa shingo ngumu, nyingine ameniomba huku ameinamisha uso. Ana keep records. Unaona? Sasa wewe fikiria, wana watoto wawili wasichana, na huyo mtoto mmoja yuko darasa la kama la pili hivi. Maana ukijumlisha amekuwa akitunza tangu siku ya kwanza alipomchumbia. Alimchumbia kwa kuna jamaa lilikuwa limemchumbia, alafu hilo jamaa lilikuwa limemchumbia yeye akalizidi, akamchukua yule mwanamke. Alipomchukua sasa akamkuta siku moja anazungumza na yule jamaa. Kumbe yule mwanamke alikuwa analifokea lile jamaa kwamba mimi nimeokoka na mpenda Yesu na nimepata mchumba. Yeye jamaa hakuwa amejua kwamba yule mwanamke anamzuia yule mwanaume asimfuatilie. Tayari kaandika kanoti kwamba leo kwa mara ya kwanza nimemkuta anaongea na yule mtu wake wa zamani hivi na hivi na hivi. Na aliponi, yani, sasa amerekodi notebook mambo mengi, na hayo yote kila siku yanatibua mambo ndani ya moyo wake. Naomba kuuliza sasa, watu wa Mungu, huo ni upendo?
Hapana.
Sio upendo. Biblia inasema hauhesabu mabaya. Watu wengi tunasali makanisani, lakini tumejaza ndani ya mioyo yetu records ambazo shetani tumemkubalia zikae ndani yetu, na hizo ndizo zinazotufanya sura zetu zikunjamane. Naomba wewe unayenisikiliza, unaweza kuwa huwa rekodi kwenye karatasi na kalamu, lakini ndani ya moyo wako umetunza rekodi kubwa. Leo Jessica amenikosea, unaandika moyoni. Lakini ukimkuta Jessica au mchungaji au nani, unamchekea tu, bwana Yesu, lakini umerekodi wapi? Ndani ya moyo wako. Sameji ni mchangamfu, anakuja Salome anachangamka, au Jack anachangamka, lakini kumbe ulishaandika ujumbe miaka miwili iliyopita. Uliandika nini pale kwenye moyo wako? Uliandika alinikanyaga, na aliponikanyaga akanitabasamia tu, alafu akanipiga begani akaniacha bila kuniomba msamaha. Kwa nini hakuniomba msamaha? Umeweka ndani ya moyo wako. Sasa ndio maana Biblia inasema unasema uongo, unasema uongo, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu. Mungu atusaidie. Kama mnabarikiwa, mko pamoja nami, maana mimi kazi yangu ni kusaidia watu tuingie mbinguni. Napenda tuingie mbinguni. Mna juhudi kubwa ndugu zangu. Nimekuwa nikiona na nishuhudia, asubuhi mko kwenye neno, mchana mko kwenye neno, jioni mko kwenye neno. Yaani mnampenda Yesu kweli kweli. Bidii yenu acha ipate malipo mazuri baadaye. Sema amen.
Amen, amen. Amen.
Ile tukafikia mwishoni tunaulizwa, mbona mlikuwa unasali lakini ulikuwa mtu unahesabu mabaya ndani ya moyo wako? Mbona ulikuwa ni mtu mwenye uchungu sana? Mbona ulikuwa mtu ufurahi pamoja na wenzako katika kweli? Utaulizwa hilo swali. Na ya msingi, mimi sio mhukumu, lakini mimi ni mchungaji na ninawafundisha. Naomba Mungu atusaidie, akupe roho hiyo, akupe roho hiyo, matunda mojawapo la upendo likae ndani yako. Lakini kuna tunda jingine, niingie pointi ya pili. Tunda jingine ni tunda la furaha. Sijui kwa nini Biblia imeeleza watu wa Mungu kwa habari za furaha. Nikaanza kuchunguza sana, nikagundua kwamba furaha ni kitu cha muhimu sana. Ingawa watu wanafikiri kufurahi ni kuonyesha sura lililochangamka. Ni sawa, kwa sababu kinaanzia ndani kinatokeza kwa nje. Lakini mtu anaweza kukutabasamia, lakini ndani akawa ni mtu mwingine kabisa. Sijui ni kweli watu wa Mungu au ndivyo ilivyo. Na Biblia inasema hivi. Na Biblia inasema kwa habari za au nilivyochambua, furaha ni kitu gani? Furaha ni bubujiko la uchangamfu. Ni bubujiko la uchangamfu. Najua mnaandika. Kwa nini tuseme mtu ana furaha?
Ni kwa sababu anakuwa na bubujiko la uchangamfu linalotoka ndani ya moyo na kisha linatokeza nje. Ndio hapo tunaweza kusema kwamba mtu ana furaha. Mtu anaweza kuwa na sura tu, haja acheki, yuko kawaida, lakini ndani ana bubujiko la uchangamfu. Ndio maana ya furaha. Lakini maana nyingine ya furaha ni raha inayopelekea mtu anastarehe. Unaweza kumkuta mtu hali chakula kizuri, kwa mfano nyie mmetoka Tanzania, unamkuta mtu hali chakula kizuri sana, lakini ndani ya moyo wake ana raha inamfanya mtu anakuwa na starehe. Unakuta limejinenepea, unakuta linapendeza. Ni kwa sababu ndani kuna bubujiko la raha inayomfanya astarehe.
Amen.
Unakuta anakula kadagaa kake, unakuta anakula matoke yake au ndizi zake, yani, lakini ana starehe. Wewe una gari, unakaa kwenye gorofa, lakini unazidi kujikondea, na kila siku unatafuta wapi nitakapokuwa nimepata raha ndani ya moyo wangu. Ndiyo kitu kinachoitwa furaha. Furaha ni kuwa na raha inayopelekea mtu astarehe. Furaha sio kupata kitu unachokitaka. Hapana. Unaweza kuwa ukakipata kitu unachokitafuta, lakini bado sio furaha yako. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtu ambaye katika material huna kitu chochote, lakini unayo raha ndani ya moyo wako, unayo raha ndani inayokupelekea ustarehe. Na kwa nini unajisikia raha? Ni kwa sababu matokeo yake ni nini? Hata unapolala wewe uliye na raha, unalala haraka. Ni kweli watu wa Mungu, yaani unajikuta tu kigusa kitanda unalala pale pale. So sio ulale kwa sababu umechoshwa na kazi za ofisini. Unalala kwa sababu yani huna mastresi katika moyo wako. Unakaa kitandani mimi nilishawahi kumuona mtu akiingia kwenye maji, kwa mfano kuna baridi kali. Hebu chukueni hiyo picha watu, kwa sababu nawafundisha. Baridi kali. Ukumbuke sasa huko Afrika, acha hiyo baridi ya huko Marekani, maana mnakuwa kwenye majumba ambayo yanahita. Tuje kwenye nyumba kama za Bukoba, za Moshi, za Tanga, za Mwanza, za wapi. No. Nje kuna baridi kali, alafu uko chumbani unaingia kwenye kabafu kako, basi unachukua maji ya moto, alafu nje unaona maji yanadondoka, kuna vimaji vinadondoka vya baridi sana, alafu unajimwagia yale maji ya moto, unasikiaje starehe eti raha. Unasikia yaani utamani tu kuendelea kuoga yale maji ya baridi ya moto, unasikia raha, unasikia mpaka maji yanaishi, unasikia raha. Huku nje unaona kuna baridi, humo ndani. Sasa ndio tunachotaka hicho. Watu wa Mungu tuwe na raha ndani ya Mungu, tuseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia nini maana ya furaha? Ni kuwa na hisia ambayo ikiisha, hiyo hisia ikiisha unatamani iendelee au unaitamani irudi tena, na pale inapotokea unatamani hali hiyo hivyo hivyo isiondoke, iendelee. Ndio maana ya furaha, pia ya kitu ambacho unatamani kiendelee. Wewe ukimwona mtu unatamani tu uendelee, maana yake ndio hiyo. Ukimwona unatamani tu aendelee, kama vile mgonjwa anapokosa kuwa na afya anatamani awe na afya, na akiipata ile afya anatamani iendelee. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Naomba niruhusu niendelee. Mko tayari niendelee?
Amen. Amen. Endelea mtumishi.
Kwa hiyo haya ni matunda ambayo hata usiposema mimi nimeokoka, watu wakikuona tu wanasema wewe una kitu kingine tofauti. Kwa sababu kusalishwa sala ya toba na kusema Yesu naokoka na nini na nini na nini na nini na nini, unaposema hiyo ni hatua mojawapo tu, lakini haimfanyi mtu amuone Kristo. Ni matunda ndio yanayoonyesha kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Kwa mfano hapa nimesema furaha sio kupata kitu unachokitaka. Kwa sababu ukisema unatamani kitu kipate, ndio unasema nikipata kitu fulani nitafurahi. Kwa mfano unasema kwamba nikifunga ndoa, siku ya kufunga ndoa nitafurahi. Sasa unajiuliza sasa, hiyo ndio furaha? Hiyo sio furaha. Nikipata watoto, siku nikipata mtoto wangu nitafurahi, hiyo sio furaha.
Mwingine anasema siku nikipata nyumba yangu nikahamia kwenye nyumba yangu, libangalo langu, nitafurahi siku ile. Lakini hiyo sio furaha inayozungumzwa. Au nikipata kazi, kwa sababu mwisho wa yote nitakuuliza swali.
Amen.
Je, ulipopata vitu ulivyovihitaji furaha yako iliendelea unaofikiri? Sio kweli. Kwa sababu ulifikiri kwamba ndoa ndio italeta furaha. Sasa hivi mnalala vitanda viwili tofauti. Sasa hivi wewe unanisikiliza, hamsemeshani, mnaandikiana message. Sasa hivi mnanigana chumbani, wewe unayenisikia pamoja na kuokoka kwako mnanigana chumbani. Sasa hivi wewe unayenisikia sasa hivi unatamani mmojawapo afe ili uolewe na mwingine. Uongo kweli? Roho Mtakatifu anashuhudia. Kwa sababu kuna mtu mwingine aliniambia kwamba nimeshangaa, unamwona yule baba ameshirikisha watu wamwombee ili mke wake afe aoe mwanamke mwingine. Anaona kwamba huyu sio mke wangu, sio right person. Sasa ukianza kumwombea mke wako afe ili uolewe, uoe mwanaume na uoe mwanamke mwingine, utashangaa, utaliona hilo li mwanamke linazidi kunenepa na kupendeza na halisi. Maana huwezi kumwombea mabaya. Sasa ulisema nikipata ndoa nitafurahi. Leo mwanaume anarudi, leo mwanaume ana mwanamke nje, leo mwanaume leo mwanamke anafanyia hivi. Imekuwaje sasa? Na nimesema furaha ni kitu ambacho ukiwa nacho unatamani kiendelee. Lakini pia ulisema nikiwa na nyumba. Sasa hivi si una nyumba tayari? Ndio. Hiyo nyumba ikifikia mambo ya taxi unajisikiaje unapoenda kulipia bili zake huko? Tunaanza kufikia, sababu ningekuwa nimechukua kadogo ningekuwa nimekaribia kumaliza hela. Unaona? Unawaza, unachukua hizi hela zote unalipa ile mortgage, unalipa mortgage, bado taxi, bado ku maintain ile nyumba. Furaha ningenunua kajumba kadogo. Lakini siku ulipokuwa ukitafuta, unasema nikipata nyumba nitafurahi. Wengine wanasema nikipata kazi nitafurahi. Kazi imekuwa ni tatizo. Bosi anakusumbua. Bosi anataka awe rafiki yako. Bosi anakuzuia hata kwenda kanisani huwezi siku hizi. Zamani ulikuwa unaenda kanisani kila leo, lakini leo huwezi kwenda kanisani kwa sababu ya kazi uliyoifurahia. Kumbe mimi ninaamini kabisa sivyo ulivyokuwa ukifikiri vitakupatia furaha. Si kweli. Unaweza kuwa ulifikiri, lakini sasa hivi unajuta kwa nini umeolewa na yule mwanaume. Kwanza mwanaume mwenyewe nilikuwa namuona barabarani anavaa suti anapendeza, kwamba mwanaume mwenyewe kumbe anakoromaga. Yaani akianza kukoroma usiku kucha, na mimi nilikuwa shifti silali, mwanaume gani hii ndoa? Mwanaume nimegundua kumbe ni mchafu, anaoga mara moja kwa wiki, na kuoga kwenyewe mpaka umlazimishe, hakumlazimishe aoge. Na anapoenda kuoga huko amekwazika, anasema unanitesa, naogopa maji ya baridi. Mwanaume gani huyu? Akivua viatu nyumba yote inanuka ya fuadi. Hayo ndio majuto. Na wewe mwanaume ni hivyo, mwanamke huyu nilikuwa namuona barabarani ni mwanamke mrembo, kumbe ni mchafu. Ukiingia chumbani manguo yamerundikana, utafikiri kabati imejaa, kumbe ni manguo tangu miezi mitatu iliyopita, uvundo umejaa, hajui kuosha vyombo. Hayo sasa hivi, je, unafurahia? Sio kweli. Ni lazima ubadilike. Tunaposema matunda ya Roho Mtakatifu furaha, ujue kwamba sio kupata vitu unavyoviamini, ni bubujiko la uchangamfu ambalo linatoka ndani na anayelisababisha ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Na mimi ndio ninachokuomba kwamba Mungu akupatie bubujiko, Mungu akupatie raha inayotoka ndani ya moyo wako, Mungu akupatie hisia ambayo utatamani siku zote iendelee kukaa ndani yako. Na ukitaka uishi maisha ya furaha au ukitaka uishi maisha yenye bubujiko la uchangamfu ndani yako, la kwanza uwe ni mtu mwenye kuridhika. Niko kwenye matunda ya Roho Mtakatifu. Kama unataka uishi uwe ni mtu mwenye furaha, yani uwe na bubujiko, uwe na bubujiko ndani yako la uchangamfu, uwe na hisia ambazo unataka ziendelee kukaa, uwe ni mtu wa namna ile nilivyokueleza, uwe ni mtu mwenye kuridhika. Sisemei kwamba unaridhika kwamba mimi kwa kweli naridhika tu na hali ya maisha ya umaskini. Hapana. Kila ambacho Mungu anakiweka ndani ya mkono wako, ujue kwa wakati ule Mungu amekiruhusu kiwe ni chako. Ebrania 13 anasema ule mstari wa 5, anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sintakupungukia kabisa, wala sintakuacha kabisa. Sema amen. Hiyo ni Ebrania.
Amen.
Bwana anasema kwamba uwe na tabia ya kupenda fedha. Mimi nasema kupenda fedha sio mbaya, ni nzuri, maana fedha ndio inawafanya watu wafanye maamuzi na kufanya kila kitu. Mimi sikatai, lakini kile ambacho Mungu amekiweka kwenye uwezo wako, ridhika nacho. Usitumie shortcut ya kukuzuia mpaka unakosa furaha ndani ya usiwe na bubujiko, kwa sababu unatumia shortcut, unafanya vitu hivi mpaka unafanya hivi mpaka unaanza kuambiwa ndani ya moyo kwamba umemkosea Mungu. Mimi ninachosema, ridhika na baraka ambayo kwa kipindi hicho Mungu amekupatia. Anasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo, vile vitu ambavyo Mungu amekubariki, basi unakuwa radhi navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe anasema hata kupungukia. Kama leo amekupatia $2,000, ukiridhika na hiyo utatamka, kwa sababu usiporidhika na hiyo $2,000 utabaki unamlaumu Mungu. Mbona fulani umempa 5,000, mimi umenipatia hii? Mungu na upendeleo. Mungu tayari ndani bubujiko la uchangamfu linatoka. Lakini Mungu akikupatia $2,000, japokuwa atafuta $5,000, unasema Mungu ninakushukuru kwa sababu umejua wakati huu ndicho kinachonistahili. Najua kesho yangu inakuja, utanipatia zaidi ya hapo. Watu waseme amen. Mungu anasema sitakupungukia kabisa. Mungu anapokupatia anakupatia akijua uwezo wako ni huu, na kwa wakati huu kifaulu katika stage hiyo anakuongeza stage nyingine. Anasema kwamba sitakuacha kabisa. Ni lazima utambue wewe mtu ambaye kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kina usiridhike. Usiridhike. Mtu asiyeridhika, ndio maana unakuta mtu akivaa wanchoma viatu vizuri hapo kanisani, yeye anacho chake, kesho ameenda kununua. Kwa nini ananunua? Kwa sababu fulani amenunua. Hata anavuka utaratibu wa mipango aliyokuwa amenunua. Na akimuona mwenza, kwa mfano amenunua labda suti fulani nzuri tu, alafu mwingine akaja na bonge la suti, suti inatoka kwenye supermarket nzuri, duka nzuri, na limdomo lake litakunja. Akimuona pale amesimama, na amani inaisha kabisa. Anabadilika sura pale pale. Haridhiki na kitu alicho nacho, anataka cha mtu mwingine. Okay, ni vizuri kutamani kwa sababu kinaleta mafanikio, lakini Biblia inatutaka tuwe na bubujiko la uchangamfu ndani yake. Na ili bubujiko la uchangamfu liwemo, ni lazima uwe ni mtu unayejijenga kwamba ni mtu mwenye kuridhika. Lakini kitu kingine ambacho pia kama unataka bubujiko likae ndani yako, epuka wivu ndani yako. Wivu unapokuwa kama unataka uwe na furaha, wivu ukiingia upinge haraka sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu kazi yako utakuwa unashughulikia watu wengine. Wewe unamchukia mtu, unamfikiria vibaya, unamwonea wivu, wakati yeye mwenyewe hana habari zake, anafurahia na baraka zake. Wewe unazidi kukonda tu. Liuso linakunjamana. Maana nimesema yanaanzia ndani moyoni mpaka natoka. Mtu unamkuta watu wanasema kama unapenda Yesu sema yeye anasema yaani hataeleni shida. Ni kwa sababu amejawa na wivu. Bubujiko lazima likatike. Unaona? Lakini pia kama unataka katika wivu huo, katika wivu unaweza ukaangalia katika Daniel 1 mstari Daniel 6. Daniel 6 tunakaribia kumaliza, nikaribia kumaliza hapa. Lakini anasema Daniel 6, hebu ni andika pale Daniel 6 na ule mstari wa kwanza. Ukiangalia mpaka mstari wa 24 ni wale watu walikuwa wamejawa na wivu. Watu walikuwa wamejawa wivu kwa ajili ya wakina Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, wakina nani wale vijana. Ule wote ukiangalia wivu.
Na mwisho wa wivu, wale vijana walitupwa kwenye moto. Kwa na wivu, nakwambia anaweza akalipa mpaka anaingia kwenye madeni makubwa, kwa sababu kwa nini fulani amenizidi, kwa nini ame. Lakini pia ukiangalia Mwanzo, andika Mwanzo 26, Mwanzo 26, Mwanzo 26 na ule mstari wa 12. Mwanzo 26 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi akapata, Mungu akambarikia sana, vipimo vipimo vipimo, lakini watu wa ile wakaja wakamwonea wivu. Utasoma kwa sababu ya muda. Na Wafilipi ile 2 mstari wa 3. Wafilipi ile 2 mstari wa 3 unaweza ukaandika tena, inaelezea kwa habari za wivu, magomvi inatokea. Hebu ngoja nisome ili tu nitamwomba Jessica niangalizie tena siku nyingine, maana natamani siku nyingine niliwamisi. Mungu akinipatia nafasi nitakuja kuwafundisha.
Amen.
Wafilipi ile 2 nimalize ule mstari wa 3, anasema msitende neno lolote. Nafikiri unanisikia ndugu yangu, kama unataka uwe na furaha ndani ya moyo, kama unataka uendelee kuwa na bubujiko.
Mm.
Anasema msitende neno lolote kwa kushindana.
Mm.
Tende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kwamba huyo mwenzake ni bora kuliko yeye au kuliko nafsi yake. Naona Biblia inavyosema, inasema kwamba mtu msienende kwa namna ya kushindana. Kushangaa mtu yeye anawaza wiki nzima ni mpiku Daniel Kulola, ni mpiku mchungaji fulani, ni mpiku Jessica, ni mpiku Salome, ni mpiku Mungai, ni mpiku mama mchungaji. Naona sasa inasema hivyo, usitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Yote hii ni Biblia na nimechambua haya, lakini nasema pia kama unataka uwe na furaha, usipende kuchokonoa mambo ya watu. Usipende kuchokonoa. Unapochokonoa unawakuta watu wako vizuri sana, wamefanikiwa mno, yaani hapo ndio hutalala. Wewe jali mambo yako. Yaani ukichokonoa mambo ya watu unawakuta wao wana mambo mazuri na wanajaribu tu mambo yanaenda vizuri. Hutojikuta ni mwenye furaha, utakuwa ni mtu mwenye kukwazika siku zote. Unakuta mtu mwenye kuchokonoa huyo huyo ndiye anayechimba mashimo, na Biblia inasema anayechimba shimo atadumbukia yeye mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Naamini mafundisho, mnabarikiwa na mafundisho haya.
Amen. Amen.
Usichimbe mashimo, usichimbe shimo kwa ajili ya ndugu yako au rafiki yako ili yadumbukie mle ndani. Ishu zinabadilika, unajikuta umedumbukia wewe mwenyewe mle ndani. Jali mambo yako, utajikuta bubujiko la uchangamfu linaendelea kukaa ndani yako. Na haya ndio maombi yangu. Nimemuomba Mungu kwamba Mungu wapatie watu furaha ya kweli. Kwa sababu mtu unaweza kukuta anakaa nyumba nzuri au ana gari nzuri, ana nguo na kila kitu, lakini amejikunyata tu, hana bubujiko. Unajikuta na pesa lakini anajikunyata tu, hana bubujiko. Unamkuta hana amani. Ni mtu tu anakuambia nina miaka 22, yaani kama mtu wa miaka 30 ameshajishia. Akichibu unashangaa, hivi wewe unacheka au unazomea? Yaani hiyo sura yake tu ni kama vile anazomea, yaani alivyo tu, akitembea kama anataka kukaa chini. Mtu kama huyo ukimshtua, wow, anaanguka chini anakufa pale pale, kwa sababu anatembea alishakufa tayari. Na anasema ameokoka. Mungu wako yuko wapi? Mungu wako yuko wapi? Kuna watu wako nje wanakuangalia wewe, wanataka kuja kwa Yesu, lakini wanasema, kama ndio kwa Yesu kutembea umejikunja hivyo, kama kuja kwa Yesu mtu anazeeka kabla wakati wake.
Kama kwa mtu kwa Yesu yuko hivi, anatembea huku anaongea ovyo ovyo, kwa Yesu hapana. Lakini kama tukiwa na mabubujiko ya changamfu ndani ya maisha, unakuta sura yako ina shine, unarudi upya kila leo. Mtu akikuita umechangamka kwa sababu limetokea ndani, umeridhika na hali ulionayo, huna wivu, unapenda kupongeza watu wengine. Wakitangaza mwingine anampa umpongeze. Ni mtu ambaye asiyechokonoa chokonoa mambo. Unakuta yani watu wanasema kama ni Mungu wa huyo mimi namtaka, na watu wengi watamwijia Yesu, watamwijia Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ninawasihi kwa jina la Yesu, pokea matunda haya mawili.
Amen.
La mwisho ambalo ningeliweza kusema nitaelewa basi, au nitasema tu kipindi kinachokuja, ningelikufundisha lakini muda umekwisha. Lakini nasema hivi, hebu pokea haya niliyoyatamka, matunda haya mawili yawe ni sehemu ya maisha yako.
Hallelujah.
Mungu akubadilishe, Mungu akutendee mema, Mungu aufurahishe moyo wako ambao unakufanya uonekane umezeeka. Wakati mwingine hata kuja kanisani unashindwa. Mtu anakuja, mbona hujaja kanisa? Ah, nilikuwepo tu nimekaa nyumbani. Umekaa unaangalia TV ya nini? Nilikuwa naangalia TV alafu nikajilalia tu kitandani. Basi nikasoma message nikachoka nikajila. Ukisikiliza mtu wa hivyo ujue kwamba hana furaha na hana amani ndani ya moyo wake. Na pengine kitu gani kinachomsumbua ndani ya moyo wake ni kwa sababu yeye alipokuwa akiimbaimba blouse ilichanika, na ilipochanika watu walipoona walicheka. Basi nakwambia amani ikakosekana. Unaona, tunahitaji tukomae. Mtu ambaye amekomaa ni mtu anayetambua vitu kama hivi. Biblia inasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Tunahitaji hata unapotembea tu watu wanasema kama Yesu anasema yule ni Mtanzania kweli kweli. Wakimwona Yesu amesimamisha pale msalabani wanasema kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Unaona, wanapoangalia mtu anasema hakika huyu, kama watu ndivyo walivyo na mimi naokoka, kwa sababu anapitia kipindi kizito, lakini bado amesimama.
Hallelujah. Amen.
Ni bado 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 bado. Mungu akubariki. Funika macho yako kama unaweza. Ninaomba sasa nikuombee. Kama utaweza, unaweza ukaweka mkono wako kwenye kifua chako. Weka kwenye kifua chako, na kama unaendesha basi pokea maombi yako kwa imani. Mtakatifu Mungu uliye hai, mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako, nimekutumikia kwa uaminifu. Na huwa nikitamka, Mungu huwa unasikia. Mungu huwa nikitamka, Mungu unasikia. Hilo naomba nilitamke kwa huyu anayenisikia kwa jina lako Yesu. Mwezeshe, mwezeshe awe na haya matunda ili yeye mwenyewe yamfurahishe, lakini pia yaliinue, yautengeneze mwili wa Kristo, na watu wengi wakujue wewe kwamba ala, kumbe Mungu uko hivi na mimi nakuja kwako. Tuna ujasiri pia wa kuyaweka haya matunda hadharani, kama vile mtu anapowasha taa ili kila mtu aione. Mungu, ninaomba umsaidie huyu anayemsikia, msaidie, mpatie tunda la upendo, mpatie tunda la upendo liende kama nilivyomfundisha, lakini pia mpatie tunda la furaha. Mwekee ndani yake bubujiko, mwekee bubujiko, bubujiko la uchangamfu, mwekee ndani yake, linapotoka mpaka watu walione kwa nje. Mpe raha ndani ya moyo wake inayompelekea astareheke. Lakini lingine, weka hisia ambayo Mungu aitamani kila siku, nataka niishi aina ya maisha haya, maisha yasiyokuwa na stress, maisha yenye matumaini. Mungu pia ninaomba, kwa kuwa mimi ni mtumishi wako, msaidie, msaidie katika jina lako Yesu. Ninaomba Mungu umsaidie aridhike na hali aliyonayo, ondoa roho ya wivu ndani yake. Mungu mfanye asiwe na tabia ya kufuatilia, kuchokonoa mambo ya watu wengine. Msaidie, muondolee hayo mambo kupitia vitu kama hivyo. Furaha ambayo imo itaendelea kudumu na itampelekea hata Umbo lake lionekane ni kijana kila leo, litamfanya watu wengi washangae, mbona siku zote ni mtu mwenye kutulia, mtu mwenye amani? Kwa sababu kumbe ndani yake kuna tunda la furaha. Wasaidie watu wako wanapoenda makazini, nenda na kila mmoja, mbariki katika kazi anayoifanya leo. Ninatamka baraka katika kazi yako. Natamka Mungu akuinue, akupatie level nyingine. Hata kama kuna misukosuko katika ofisi yako, Mungu akulinde, Mungu akutetee katika ofisi yako. Wote wanaoinuka juu yako, Bwana Yesu awapinge mwenyewe, awashinde kwa jina lake yeye mwenyewe. Mungu asimame kutetea, kama vile Mungu alivyodhihirika kwa habari za wana wa Israeli katika safari yao dhidi ya Farao, ndivyo Mungu utakavyofanya. Adui shetani anaofuatilia kila wakati kwa karibu ili awateketeze, Mungu ng'oa matairi ili maadui wasiweze kuwafikia. Ng'oa matairi na urudishe maji ya wafirike wote, wateketee wote wanaoinuka juu yake. Mungu umsaidie, ilinde ofisi yake, linda ofisi yake isigeuke kuwa ni majuto. Linda ndoa ya kila mmoja isigeuke kuwa ni majuto. Linda watoto wake isigeuke wakawa ni majuto. Linda kwa jina la Yesu. Na naomba Mungu kwa jina lako Yesu, linda hata pato lake. Yupo shetani aliyetoboa mifuko, kila kinachopatikana kinapotea, kinaenda kule asikojua. Mungu, ninaomba kama ulivyosema, umlinde, umlinde anapoingia, na ulinde na mali yake, mifuko ambayo shetani ameitoboa. Na kama hakuna sababu, fedha hiyo isichukuliwe na shetani kwa jina la Yesu. Kwa maana gani? Magonjwa tunayaondoa kwa jina la Yesu, balaa tunaziondoa kwa jina la Yesu, mikosi tunaondoa kwa jina la Yesu. Kila aina yoyote ya kusababisha fedha zipotee kwa jina la Yesu tunaapisha kwa mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo afungue milango, watu wapone, ndugu wapone, majirani wapone, wale ambao waweze kutumia fedha. Mungu, ninaomba umponye na huyu na wote ambao wamefile kesi zao za vibali vya kuishi Marekani. Ninaomba Mungu wa rehema, naomba Mungu wa rehema, kama vile ambavyo unatusikia tunaposema mema, kama vile Mungu unasikia tunaposema mabaya ili utuhukumu. Naomba na pili, kwa kuwa mimi ni mtumishi wako, naomba ufungue milango. Maadvocate wote waliozibana karatasi, weka usumbufu ndani ya mioyo yao, na kila anayezuia process hii isiendelee, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, shetani utoke, toka shetani. Bwana Mungu wa majeshi akukemee. Achilia, achilia. Najua kila mtu aliyefaili kesi yake ya mambo ya makaratasi, wewe ndiye uliyempeleka katika nchi ile. Hujampeleka apate shida, hujampeleka anyanyasike, hujampeleka ili akose mahitaji yake ya lazima, au ni mtu mwenye kusumbuka. Mungu, kila jambo lina wakati wake. Kuna kipindi cha kusukwasukwa, lakini kuna kipindi cha kuwa settled. Kuna kipindi cha kulia, lakini kiwepo kipindi cha kufurahi. Kuna kipindi cha kunyimwa. Naomba Mungu kwa maombi haya kiwe ni kipindi cha kupewa. Biblia inasema utaziamuru baraka kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, zikae juu ya vichwa vya wenye haki. Naomba Mungu, naomba Mungu katika jina lako Yesu, naomba Mungu katika jina lako Yesu, nakusihi Yesu, nakusihi rafiki yangu, nakusihi baba yangu, nakusihi Mungu wangu, nakusihi kwa jina lako Yesu Kristo, nakusihi simama kama Biblia inavyosema, simba anatoka kichakani mwake kuwasaidia watu.
Hallelujah.
Utoke kama simba, uwavizie wote wanaozuia, wateketeze wote. Simama kama simba, teketeza wote wanaosimama njiani, na uwafanikishe watu wako. Mungu, ninakushukuru. Kila mmoja atamani matunda haya, kila mmoja apone kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.